Tanzania kupata uhuru, Watanzania tunafurahia kazi nyingi tulizozifanya za kujenga nchi. Karibu Mwingereza uje ujione.
Kwa kweli mwaka 61 nilikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 5 tayari, na nilikuwa shuleni boarding school Kigoma Ujiji, na hisia za kwanza zilikuwa za mchanganyiko, kwa sababu wakati huo vyombo vya habari vilikuwa havipo vingi. Kulikuwa na dhana kutakuwa na machafuko, kulikuwa na dhana ya kuwa sasa hivi tutakwenda tuchukua majumba ya wazungu na wahindi na sisi tutajitawala. Lakini dhana hii ilikwisha tu baada ya kuona kama tunachohitaji ni utulivu na maendeleo kwa nchi nzima yawe na amani. Viongozi wote wa nchi hii hatua kwa hatua wametoa mchango mkubwa sana kutufikisha hapa tulipo. Kulikuwa na zama za Nyerere alipochukua uhuru, nchi ilikuwa hohe hahe, lakini alitufikisha tukaanza kuelewa serikali inahitaji kitu gani, wananchi tunahitaji gani, mpaka tukaanza kujikwamua baadhi ya minyororo kidogo kidogo. Si minyororo yote tulifunguka kwa siku moja, lakini tulianza kupata ufahamu. Alivyokuja Mwinyi alikuta nchi haina hata chembe ya sukari wala mchele wala mafuta, akatoa ruksa nyingi sana biashara ifanyike, na tukapiga hatua mpaka tukazoea hali ya maendeleo ya nchi. Kwa upande wake naye alifanya kazi kubwa sana. Inawezekana kuna mapungufu ambayo sasa hivi vijana wetu wanayaona, lakini haya mapungufu haya hawajui kama haya yalikuwa si mapungufu, yalikuwa hamna kabisa, vitu kama hivi. Alivyokuja Mkapa naye akafanya mambo yake mengi sana ambayo kwa kweli kila mtu akikumbuka tulikotokea, hasa kwa sisi watu wazima tukikumbuka tulipopata uhuru, redio hii ilikuwa na thamani kuliko nyumba ya Kariakoo. Ni vizuri kuelewa hizi hatua tulizozipitia zilileta mabadiliko kiasi gani. Tusikimbilie tu kila saa kulaumu, tukumbuke na mazuri yaliyokuwa yapo. Tumekuja zama za Kikwete, tumeona mengi mabarabara, tumeona mengi ya kuwa kiwango cha elimu cha jamii chetu sasa hivi hata middle school ambayo zamani ndio ilikuwa mtu akisoma middle school kajikomboa kielimu, sasa hivi haihesabiwi tena bwana, wala sekondari haipo tena, chuo kikuu kwa na degree yake haimo tena, madaktari ndo siseme, ndo maana yake tuliona siku hizi wanafanya doctor, maprofesa, sasa hivi hamna chini. Haya ni maendeleo, ni maendeleo ambayo kwa kasi ambayo tulikotokea lazima kwanza tushukuru. Zimekuja awamu za Magufuli, Magufuli kaleta nidhamu nzuri sana katika jamii yetu na katueleza watu kama madaraka ya maofisini sio ndio kwa mwenye mali. Tumeona faida zake nini, tumeona namna gani alivyokuwa anakaribia watu ambao wananyanyasa wananchi. Haya ndio maendeleo tunayohitaji. Sasa hivi tunapiga hatua ya Samia Suluhu, atakuwa na yeye maskini ya Mungu bwana, atafanya yake mengi mazuri na atafanya kwa sababu kwa faida ya wananchi sie. Kwa kweli nampongeza sana mama, endelea na tusiokuwa nawe karibu na wewe namna hiyo, kama sisi tuko mbali hatuwezi kukuona kuongea nawe vizuri, tunakushukuru sana kazi unayofanya. Na mimi ni mmoja wapo kusema kweli, nampenda sana mama anapozungumza na lugha ya ustaarabu, na hakika kusema kweli amejitahidi sana, amejitahidi sana. Na kama ilivyo hatokoseka, hata ukijitahidi namna gani mama, hakutokosa watu kukupinga. Huo ndio ukubwa wa cheo chako unavyosema, lazima kutakuwa na wapinzani. Sasa hili mama lisikuhofishe, tuko wengi tunakupenda na tunakuthamini sana.
Karibu Mwingereza uje ujione.